Nipende kuwakaribisha katika masaa haya ninapokuwa ninahitaji kuwaletea mada muhimu. Leo kuna mada muhimu tena ni nzito ambayo ninahitaji kuileta katika siku hii ya leo ili wakazi wa dunia waweze kuielewa. Mada ya leo inasema mwanamke kahaba. Mungu ametumia vielelezo kwa ajili ya kuweza kufundisha watu. Miongoni mwa vielelezo ambavyo Mungu alivyovitumia ni kielelezo kinachohusiana na habari ya mwanamke. Mungu ametumia kielelezo kinachohusiana habari ya mwanamke kikiwakilisha kama kanisa. Mungu alitumia vielelezo viwili. Moja, alitumia kielelezo cha mwanamke kahaba ikiwakilisha kanisa la Shetani. Mbili, Mungu akatumia kielelezo cha mwanamke bikira safi kikiwakilisha kanisa. Lakini ngoja tuangalie kwamba je, vielelezo hivyo ndivyo ambavyo maandiko matakatifu yanasema? Naomba twende moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5. Waefeso 5 mstari ule wa 25, Biblia takatifu inasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Biblia takatifu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo kwa namna nyingine mwanamke inawakilisha ni kanisa. Mwanamke inawakilisha kanisa, na ndiyo maana nikasema hivi, vielelezo ambavyo Mungu alivyovitumia kwa ajili ya kuweza kufundishia watu, ametoa vielelezo vya aina mbili. Moja, mwanamke kahaba; pili, mwanamke bikira safi. Bikira safi ikiwakilisha kanisa la Mungu, lakini mwanamke kahaba ikiwakilisha kanisa la Shetani. Ufunuo sura ile ya 17, naomba tuanze na mstari ule wa kwanza. Ufunuo 17, naomba tuanze na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Aya ya pili, ambaye wafalume wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake. Yohana anaonyesha habari ya mwanamke kahaba. Anaonyesha mwanamke kahaba. Huyu mwanamke kahaba, Biblia inasema amefanya uzinzi pamoja na wafalume wa nchi. Wafalume wa nchi wamefanya uzinzi. Sasa uzinzi ni kitu gani? Uzinzi ni kitendo cha mwanamke pamoja na mwanaume kuweza kushirikiana kimwili. Lakini huu uzinzi ambayo huyu mwanamke amefanya na wafalume wa nchi sio uzinzi wa kimwili, isipokuwa ni uzinzi wa mapatano. Hebu tusome kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 16. Tuweze kuangalia Ezekieli sura ile ya 16. Naomba ninukuu aya ile ya 32. Ezekieli 16, naomba ninukuu aya ile ya 32. Biblia inasema hivi: mke wa mtu azinie akaribishe wageni badala ya mumewe. Biblia inasema mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala mume wake. Kwa kitendo cha mwanamke anapokuwa anakaribisha wageni badala mume wake, kitendo hicho kinaitwa ni uzinifu, na kitendo hicho kinaitwa kwamba mwanamke huyo ni kahaba. Ndivyo ambavyo Biblia takatifu inasema. Sasa kwa nini tujifunze sifa ya huyu mwanamke kahaba? Kwa nini anaitwa mwanamke kahaba? Kadiri tunavyoendelea kujifunza katika somo hili la leo, Mungu Akujalie na kwa neema yake utaweza kuelewa. Biblia ikasema kwenye kitabu hiki cha Ufunuo, anasema huyu mwanamke alifanya uzinzi pamoja na wafalume, lakini wanaokaa katika dunia walilewa kwa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Huyu mwanamke ni mwanamke wa ajabu sana. Huyu mwanamke ambaye wanaokaa katika dunia, Biblia takatifu inasema wamelevwa kwa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Mara nyingi tunaona ili mtu aweze kulewa lazima awe atumie kinywaji cha pombe, aiza bia, aiza pombe ya namna mbalimbali. Lakini huyu mwanamke anavyowalevya watu wanaokaa katika dunia hii, hatumii pombe ya kawaida, lakini anatumia pombe ya aina nyingine. Kadiri unavyoendelea kunifuatilia, nadhani utakuja kuelewa. Sasa naomba tusogee kidogo katika hii Ufunuo hii sura ya 17. Leo tutabezi sana katika Ufunuo hii sura ya 17. Naomba nisogee mbele kidogo nisome mstari ule wa 4. Nilisoma mstari wa kwanza na nikasoma na mstari ule wa pili. Naomba nisogee mbele kidogo tusome mstari ule wa 4. Biblia inaendelea kusema hivi: na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Mstari ule wa 5 anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wa ajabu. Biblia takatifu linasema kwamba huyu mwanamke alikuwa amepambwa kwa vito vya thamani. Halafu huyu mwanamke alikuwa vazi lake lilikuwa ni jekundu. Neno wekundu unawakilisha umwagaji damu. Wekundu unawakilisha umwagaji damu au wekundu unawakilisha hatari. Na ndio maana kwa mfano hapa Tanzania kuna chama kinaitwa Msalaba Mwekundu. Kinaitwa Msalaba Mwekundu. Kwa wekundu unawakilisha umwagaji damu au unawakilisha hatari. Sasa huyu mwanamke anasema kwamba alikuwa mavazi yake yalikuwa ni mekundu. Lakini huyu mwanamke Biblia takatifu inasema aliitwa mama wa makahaba. Anaitwa mama wa makahaba, Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Unaposikiliza mama wa makahaba, huyu maana yake unaposikiliza makahaba, kwa mfano mitaani huwa kuna makahaba ambao wanafanya kazi za kujiuza. Sawa? Lakini huyu mwanamke Biblia takatifu inasema ndiye mama wa makahaba. Kumbuka tunajifunza unabii. Tunajifunza unabii. Sasa Biblia inaendelea kusema hivi. Anasema hivi, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Huyu mwanamke. Neno Babeli linawakilisha ni machafuko. Kwa namna nyingine, huyu mwanamke alileta machafuko juu ya nchi. Huyu mwanamke alileta machafuko juu ya nchi. Naomba niweze kusogea mbele kidogo nisome katika ule mstari wa 6. Anasema hivi: nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomuona nilistaajabu ajabu kuu. Yohana alipomtazama huyu mwanamke, alipomtazama mwanamke akasema kwamba huyu mwanamke alikuwa amelewa kwa damu za watakatifu. Huyu mwanamke alikuwa amelewa kwa damu za watakatifu na kwa damu za mashahidi wa Yesu. Mpenzi mtazamaji unayetazama katika wakati huu, Na ndio maana nimewaambia kwamba ninawaletea mada muhimu na mada nzito. Huyu mwanamke yeye chakula chake ni damu. Huyu mwanamke ili aweze, wengine mara nyingi huwa wanatumia chakula cha nani, wanatumia chakula, lakini wengine wanatumia kinywaji ili mtu aweze kulewa. Mara nyingi wanatumia pombe, lakini huyu mwanamke Biblia inasema yeye chakula chake ni damu. Huyu mwanamke ni mwanamke wa ajabu, na ndiyo maana Biblia Takatifu inasema, ndiyo maana Biblia Takatifu ikasema kwamba dunia yote ililevwa kwa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Huyu mwanamke. Sasa kama nilivyokwisha kuwaelezea kwamba tunajifunza unabii, na kwenye kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 17 kama tulivyokwisha kusema kwamba alikuwa na jina limeandikwa la siri. Unaposikia siri, siri si kitu cha kawaida. Siri si kwamba kile, yani ni kitu ambacho kiko katika uficho. Na kwa sababu kiko katika uficho, na ndio maana dunia nzima wengi hawamuelewi huyu mwanamke. Na ndio maana leo nimejitokeza ili niweze kuwaeleza huyu mwanamke ni nani. Naomba uweze kutega sikio ili uweze leo uweze kumuelewa huyu mwanamke ambaye huyu mwanamke Biblia inasema kwamba ulimwengu mzima umelewa kwa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, ambaye Biblia inasema kwamba huyu mwanamke alikuwa amelewa kwa damu za watakatifu. Huyu mwanamke inaonekana kwamba yeye chakula chake ni damu, tena si damu ya wapagani, hapana. Yeye chakula chake ana bezi na wacha Mungu. Tutaenda kumwangalia huyu mwanamke. Ninaipenda sana Biblia, maana katika Biblia hii ndipo zitokazo chemichemi za uzima. Ndani ya Biblia hii ndipo ambapo kuna hazina ya pekee ndani ya Biblia hii. Sasa naomba niweze kusogea mbele kidogo, tuweze kumuelewa kwamba je, huyu mwanamke ni nani? Huyu mwanamke ni nani ambaye amezini na wafalume wote wa dunia? Amezini na wafalume wa Tanzania huyu mwanamke, lakini amezini na wafalume wa Marekani. Huyu mwanamke amezini na wafalume wa Uganda. Huyu mwanamke amezini na wafalume wa nchi mbalimbali. Lakini huo uzinzi unaotajwa sio uzinzi wa kimwili, ila ni uzinzi wa mapatano. Biblia ikaendelea kusema hivi, Biblia ikaendelea kusema hivi kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 18. Biblia ikaendelea kusema hivi kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 18, naomba ninukuu aya ya 24. Ufunuo 18, naomba ninukuu aya ya 24. Biblia Takatifu inasema hivi: na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Narudia, nasema hivi: na ndani yake ilionekana damu ya manabii na watakatifu na ya wale waliouawa juu ya nchi. Ili tuweze kumwelewa huyu mwanamke, na ndio maana Biblia ikasema kwamba alikuwa na jina la siri, sio jina la hadharani, alikuwa na jina la siri, ambalo hili jina la siri si kwamba kila mmoja Mungu amempa uwezo wa kuweza kuona kilichoko ndani. Sasa leo ninawahitaji niweze kuwaletea huyu mwanamke ni mwanamke wa namna gani, ili tunapokwenda kumuona huyu mwanamke, naomba niweze kusoma kitabu kimoja cha historia. Naomba niweze kusoma kitabu kimoja cha historia. Kitabu hiki kinaitwa Njia Yetu Kama Taifa la Mungu. Kitabu hiki kinaitwa Njia Yetu Kama Taifa la Mungu. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na kanisa la Roman Katoliki, au kwa lugha nyingine ni kitabu hiki ni miliki ya kanisa la Roman Katoliki. Ninasoma katika sura ile, kama unacho unaweza ukasoma, ni sura ile, ni sura ya sita, sura inayosema ni sura ya sita inayosema kwamba kanisa la mashahidi katika karne ya kwanza. Kanisa la mashahidi katika karne ya kwanza. Sasa ninasoma kwenye ukurasa wa 43 tunapoenda kumwangalia huyu mwanamke kwamba ni nani. Ukurasa ule wa 43 anasema hivi, mwandishi wa kitabu hiki anasema hivi: maneno ya Yohana katika Ufunuo. Naomba usikilize mpenzi mtazamaji, anasema hivi: maneno ya Yohana katika Ufunuo yanadhihirisha kweli tupu. Aliposema Roma aliutaja kama Babeli mkuu na mikoa yake, aliandika hivi: ndani yake ilionekana damu ya manabii na watakatifu na wale waliouawa katika nchi. Anasema hivi, waweza kuwazia kwa urahisi jinsi hali ya namna hii ni ya hatari kubwa na ya ghasia na ya hofu ya mateso makali aliyowafanyia Wakristo wajifishe. Ndiyo sababu twaona wakikimbia kwenye mapango. Kwa hiyo kuna nani, mwandishi wa kitabu hiki anasema kwamba mafundisho ambayo Yohana aliyotaja kwenye kitabu cha Ufunuo anasema kwamba ni kweli tupu. Aliposema Babeli aliwakilisha ule mji wa Roma. Aliposema kwamba Babeli aliwakilisha mji wa Roma, na ndio maana nani, tunapokuwa tunajifunza unabii kwamba ndani ya maandiko matakatifu unaposikiliza mwanamke kahaba, mwanamke kahaba inawakilisha ni kanisa la Roman Katoliki. Mwanamke kahaba inawakilisha ni kanisa la Roman Katoliki. Kwa sababu gani? Kwa nini aitwe kahaba? Kwa nini aitwe mama wa makahaba? Tumepata ushahidi kwamba Biblia imesema kwamba ndani yake ilionekana damu ya watakatifu. Na tunaposoma historia tunaona mji ambao uliwatesa watakatifu. Tumesoma kwenye Biblia kwamba watakatifu na mashahidi wa Yesu. Mashahidi wa Yesu, Biblia inaposema mashahidi wa Yesu inawakilisha ni wanafunzi. Na ndio maana kiunabii tunajifunza kwamba Mtume Petro alikufa kule Roma. Alikufa kule Roma. Kwa nini alikufa kule Roma? Kwa sababu gani? Petro alikuwa amekamatwa wakati ameenda kuhubiri Injili. Alipokuwa amekamatwa, alipokuwa ameenda kuhubiri Injili, na Petro alikufa kule Roma. Na ndiyo maana kule Roma kule Italia kuna sehemu moja inaitwa Roma. Halafu kuna sehemu nyingine inaitwa Vatican, lakini yote iko katika muundo wa namna hiyo, ambapo historia inasema kwamba Petro alikufa kule Roma, na kule Roma ndipo ambapo chimbuko cha Ukatoliki ulipoanzia, na ndio maana huwa unasikia kwamba kanisa la Roma ni Katoliki. Wanaposema kanisa la Roma ni Katoliki, Roma iko kule kule Italia. Roma ni maeneo ya mji ambayo iko kule Italia, lakini unaposikia Katoliki maana yake popote pale. Na ndio maana linaitwa kanisa Roman Katoliki. Kwa hiyo tunapojifunza kiunabii, mwanamke kahaba inawakilisha ni kanisa la Roman Katoliki. Kwa sababu gani? Kanisa la Roman Katoliki ndiyo kanisa pekee ambalo limeshuhudia, limehusika kuwaua watakatifu. Ndiyo kanisa ambalo limeshuhudia, limebezi sana kuwaua watakatifu. Naomba tuweze kupata ushahidi. Je, ni kweli kanisa la Roman Catholic ndio kanisa ambalo limeua watakatifu? Naomba mpenzi mtazamaji, hapa ninao ushahidi uliojitosheleza. Ni ushahidi uliojitosheleza katika masaa haya. Naomba ni nukuu kitabu kimoja. Ni nukuu kitabu kimoja tuweze kuangalia kwamba je, hapa sehemu ambapo mitume walipofia, je, walifia Marekani au Ufaransa au walifia Italia? Tutapata ushahidi. Lakini ushahidi mwingine ninahitaji niweze kusoma. Kuna kitabu kimoja hapa mkononi ninacho kinaitwa Papa ni Nani. Kitabu hiki ni kiliandikwa na padri anaitwa ni Padri Magnus Lunyungu. Sasa kwenye kitabu hiki kinaitwa Papa ni Nani, Naomba ninukuu katika ule sura ile ya 18. Katika sura ya 18 ya kitabu hiki kinachoitwa Papa ni Nani, mwandishi wa kitabu hiki anasema hivi. Anasema hivi, kichwa cha habari kinasema kiti cha Petro kiko Roma. Kichwa cha habari kinasema kiti cha Petro kiko Roma. Nasoma katika mstari aya ile ya 3, anasema hivi: kutokana na mapokeo ya kanisa sisi tunajua kwamba Petro mtume akiongoza kanisa huko Roma alikamatwa na mfalme Nero pamoja na Paulo na Wakristo wengine. Baada ya kufungwa katika magereza ya Mamileto, Petro alisulubiwa katika shamba la kuzikia lililokuwepo karibu na ukingo wa mlima wa Vatikano. Pia tunajua kuwa Wakristo tangia zamani, hata wakati wa adha kuu, walipenda kuzikiwa karibu na kaburi la mtume, na pia walijenga kumbukumbu. Tena baada ya mfalme Konstantino kutoa uhuru wa dini, Wakristo kwa msaada wa Kaisari, hivyo walijenga kanisa la kwanza juu ya kaburi la Mtakatifu Petro, wakaliacha kaburi chini ya altare. Kwa historia inasema kwamba kanisa la Roman Katoliki limejengwa kwenye kaburi la Mtume Petro. Na unabii unasema kwamba ndani ya mji huo ilionekana damu ya watakatifu. Yaani kanisa la Roman Katoliki kule Vatican limejengwa kwenye kaburi limejengwa kwenye kaburi ambapo Petro alipozikiwa. Tena sehemu ile ambapo kiongozi wa kanisa Roman Katoliki anaposimama kwa ajili ya kuendesha ibada, amesimama juu ya kaburi. Kwa ile altare imejengwa juu ya kaburi ambalo alilozikiwa nani Petro. Kwa ushahidi huo, na ndio maana historia inasema kwamba kipindi hicho Petro amekufa mwaka ule wa 67. Kipindi hicho kulikuwepo na mtawala mmoja. Mtawala huyu alikuwa anaitwa, huyu mtawala alikuwa anaitwa, na kipindi hicho kulikuwepo Rumi ya kipagani, ambao katika Rumi ya kipagani ndipo ambapo tunaona baadaye ilikuja kuzuka Rumi ya kidini. Kwa ushahidi huo tumeona kwamba jinsi ambavyo Petro alivyokufa kule Rumi. Sasa tunaporudi kwenye kitabu kile cha Ufunuo, anasema kwamba na ndani yake ilionekana damu ya watakatifu katika ile Itali, ndipo ambapo kanisa la Roman Catholic linapokaa, na kanisa la Roman Catholic ndilo ambalo limeshughulika sana kwa kiwango kikubwa kuwaua watakatifu. Maana unabii unasema kwamba nikaona yule mwanamke amelewa kwa damu za mashahidi wa Yesu na kwa damu za watakatifu. Mwanamke huyu. Lakini kama tunavyojifunza katika unabii, kwa nini Biblia inasema kwamba walikuwa wamelewa kwa mvinyo wa ghadhabu wa usherati wake? Naomba ninukuu tena Ufunuo 17 na mstari ule wa pili. Naomba usikilize. Anasema hivi: ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao juu ya nchi wamelevwa kwa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Huyu mwanamke alikuwa na mvinyo. Naomba ninukuu katika ule mstari ule, naomba ninukuu katika ule mstari wa 4, anasema hivi. Mstari ule wa 4 anasema hivi: na yule mwanamke alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Alikuwa na kikombe mkononi mwake kilichojawa na machukizo. Huyu mwanamke alikuwa na kikombe mkononi mwake kilichojawa machukizo, kwamba dunia yote walikuwa wamelewa kwa mvinyo. Mvinyo inawakilisha ni mafundisho.
Mvinyo inawakilisha ni mafundisho. Kwa namna hii tunaona jinsi kwamba huyu mwanamke kwamba dunia nzima ililewa kwa mafundisho yake. Huyu mwanamke ni mwanamke wa ajabu sana. Biblia inasema kwamba nao wakaao juu ya nchi walilevwa kwa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati. Mpenzi mtazamaji, mtu akishalewa hawezi kuelewa. Na ndio maana kwa mlevi akisha kunywa pombe, yuko tayari kuweza kukojoa hadharani, hata aibu hana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu amekunywa pombe, lakini ile pombe imebadilisha akili yake. Amekuwa kama zezeta. Lakini Biblia inasema kwamba huyu mwanamke, watu wanaokaa katika dunia walilewa kwa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Mvinyo inawakilisha ni mafundisho. Mpenzi mtazamaji, mvinyo, Biblia inaposema mvinyo inawakilisha ni mafundisho. Sasa huyu mwanamke ameilevya dunia hii kwa mafundisho. Mojawapo ya mafundisho ambayo ameilevya dunia hii ni fundisho la kushika Jumapili. Unaposoma Biblia hii inasema kwamba siku ya kupumzika na siku ya ibada ni Jumamosi, unaposoma Biblia hii. Lakini huyu mwanamke Biblia inasema aliwalevya mataifa, na ukishalewa huwezi ukaelewa. Sasa Biblia hii inasema kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, lakini huyu mwanamke yeye analeta siku nyingine tofauti na Jumamosi. Siku aliyoleta ni hii hapa. Naomba ninukuu kwenye kitabu kimoja hapa. Biblia inasema siku ya kupumzika ni siku ya Jumamosi kwa mujibu wa Biblia. Siku ya kupumzika ni siku ya Jumamosi. Lakini huyu mwanamke alileta siku nyingine tofauti na Biblia. Alileta siku nyingine tofauti na Biblia. Siku aliyoleta ni hii hapa. Kitabu hiki ni miliki ya kanisa la Roman Catholic. Kinaitwa Mionzi ya Historia ya Kanisa. Mionzi ya Historia ya Kanisa. Naomba ninukuu katika ukurasa ule wa 29. Ukurasa wa 29, kichwa cha habari kinasema Kaisari, uhuru wa kanisa na makaisari wa Kristo. Ninasoma kwenye ukurasa wa 29, anasema hivi: mwaka wa 313 Kaisari Konstantino hakukawia kutangaza uhuru wa kanisa kwa tangazo la Milano. Basi Wakristo walipata uhuru ule ule wa dini kama wapagani, walirudishiwa makanisa na mali walionyimwa wakati wa uzalimu. Kaisari alitangaza pia Jumapili iazimishwe kama siku ya Bwana na watu waukumbuke ufufuko wa Kristo, wasifanye kazi. Mwandishi wa kitabu hiki anasema mwaka wa 313, mwaka wa 313 ndipo ambapo alitokea mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Mfalme Konstantino. Konstantino ndiye aliyetangaza kwa awamu ya kwanza kwamba Jumapili inatakiwa iweze kuadhimishwa kama siku ya Bwana. Tena anasema kwamba na watu waukumbuke ufufuko wa Kristo wasifanye kazi, lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema kwamba siku ya kupumzika ni siku ya saba ambayo kwetu leo ni Jumamosi. Kwa nini nimesema habari ya Konstantino? Kwa nini nimesema habari ya Konstantino? Kihistoria, muasisi wa kanisa la Roman Catholic ni Mfalme Konstantino. Muasisi wa kanisa la Roman Catholic ni Mfalme Konstantino. Mfalme Konstantino ndiye akatangaza kwamba watu inatakiwa waweze kupumzika Jumapili. Sasa Biblia inasema kwamba yule mwanamke aliwalevya, alikuwa na kikombe, kwamba wakao juu ya nchi walikuwa wamelewa. Nataka niwaambie kwamba leo ulimwengu umelewa. Leo ulimwengu umelewa kwa mafundisho ya kanisa la Roman Catholic. Leo ulimwengu umelewa kwa mafundisho ya kanisa la Roman Catholic, na ndio maana unaweza ukachukua Biblia hii ukamsomea andiko linalosema ikumbuke siku ya Sabato.
Kwa sababu amelewa mvinyo yule mwanamke hawezi kuelewa. Mtu akishalewa hawezi kuelewa. Kwa Konstantino ndiye aliyetangaza kwamba Jumapili inatakiwa iazimishwe kama siku ya Bwana. Ndugu zangu, ndiyo maana ninawahitaji niwaletee historia ambayo imenyoka, historia ambayo haijapinda, historia ambayo haina mashaka. Konstantino ndiye mwanzishi wa kanisa la Roman Katoliki. Mwaka wa 313 akatangaza kwamba Jumapili iazimishwe kama siku ya Bwana. Tena akasema na watu waukumbuke ufufuko wa Kristo wasifanye kazi. Naomba ninukuu, naomba niendelee kidogo. Naomba niendelee kidogo. Naomba nisome kwenye kitabu hiki kinaitwa Papa ni Nani. Mpenzi mtazamaji, hiki kitabu ni kitabu miliki ya kanisa la Roman Katoliki. Kimeandikwa na Padri Magnus Linyungu. Naomba ninukuu kwenye ule ukurasa wa 46. Ukurasa wa ule wa 46. Kumbuka mwaka wa 313 Konstantino alitangaza kwamba iwe Jumapili siku ya ibada. Baada ya mwaka mmoja kulitokea jambo hili. Naomba usikilize. Anasema hivi. Mtakatifu Silvesta mwaka wa 314 aliita Dominika siku iliyofuata Jumamosi. Dominika pia ilianza kukubaliwa na serikali siku ya mapumziko. Alipewa na Mfalme Konstantino zawadi nyingi kwa ajili ya kanisa kama mahali pa kujenga kanisa la Mtakatifu Petro, kanisa la, anasema kanisa. Na Paulo alipambana na uzushi. Na ndio maana ilipofika mwaka wa 314, palitokea papa wa kwanza. Papa wa kwanza aliitwa Papa Silvesta. Papa Silvesta akaita Dominika. Dominika ni neno la Kilatini lenye maana siku inayofuata Jumamosi. Kwa Papa Silvesta akaleta Dominika ambayo ni, na ndio maana unasikia Wakatoliki wanasema kwamba shika kitakatifu na Dominika na siku zilizoamuliwa. Dominika ni neno la Kilatini lenye maana siku inayofuata Jumamosi inaitwa Dominika ambayo ni Jumapili. Lakini cha ajabu anasema hivi kwamba Dominika ilianza kukubaliwa na serikali. Hii Dominika ambayo ni siku ya Jumapili ilianza kukubalika na serikali. Kama nilivyokwisha kuambia, huyu mwanamke ni mwanamke wa ajabu sana ambaye dunia yote wamelewa kwa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Serikali ya Tanzania wanapumzika Jumapili. Kwa unapoona serikali mbalimbali ikiwemo Tanzania, ikiwemo Marekani, serikali mbalimbali wanapokuwa wanapumzika Jumapili, maana yake tayari wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wa huyu mwanamke. Na unapoona duniani serikali zote duniani zipo chini ya mamlaka kanisa la Roman Katoliki. Biblia ninaipenda sana, ikasema kwamba wafalume wa nchi wamezini naye, ikimaanisha kwamba wafalume wa nchi wamekubaliana kushirikiana na huyu mwanamke. Wafalume wa nchi wamekubali kushirikiana na mwanamke. Mwanamke huyu tunayemtaja si mwingine ni kanisa la Roman Katoliki, na ndio maana wafalume wote wa nchi lazima waweze kuwa chini ya mamlaka ya kanisa la Roman Katoliki. Kwa hiyo Dominika ilikubaliwa, ilianza kukubaliwa. Tena nasema kwamba ilianza kukubaliwa na serikali, na ndio maana nilivyowaambia kwamba serikali yetu ya Tanzania siku ya Jumapili wanaita weekend, eti siku ya kupumzika. Sio kweli. Siku ya kupumzika kwenye maandiko matakatifu ni siku ya Sabato. Kwa unapoona mtu anasema kwamba siku ya kupumzika Jumapili, ujue huyo mtu amelewa. Ujue mtu huyo amelewa, amelewa kwa mafundisho ya huyu mwanamke. Amelewa kwa mafundisho ya huyu mwanamke. Lakini jambo lingine ni hili hapa.
Jambo lingine ni hili hapa. Kwa nini anaitwa mwanamke kahaba? Kwa nini aitwe mwanamke kahaba? Moja, mwanamke kama kanisa, kanisa la Mungu lazima liweze kutii maandiko matakatifu. Kanisa ambalo sio la Mungu haliwezi kutii maandiko matakatifu. Kwa kanisa la Mungu lenyewe linatii maandiko matakatifu. Kwa nini anaitwa mwanamke kahaba? Mojawapo ni hii hapa, mpenzi mtazamaji. Leo ninahitaji niweze kuwaletea ushahidi ulionyoka kabisa, ushahidi ambao sio wa kupepesa macho. Mkononi mwangu ninacho kitabu hiki, ni miliki ya kanisa la Romani Katoliki. Kitabu hiki kinaitwa Kwa Nini Wakatoliki Hawakasiriki. Kitabu hiki kimeandikwa na padri mmoja anaitwa Titus Amigu. Sasa kwenye kitabu hiki naomba niweze kunukuu ukurasa wa 56, utofauti kati ya kanisa la Mungu na mwanamke kahaba. Naomba ninukuu kwenye kitabu hiki Kwa Nini Wakatoliki Hawakasiriki, ukurasa ule wa 56, anasema hivi. Mwandishi wa kitabu hiki Titus Amigu anasema hivi: kabla Paulo hajaandika sawasawa na waandishi wengine, mafundisho ya kanisa yalitegemea mapokeo. Huyu padri anasema hivi, kabla Paulo hajaandika sawasawa na waandishi wengine, mafundisho ya kanisa yalitegemea mapokeo. Na ndiyo maana misingi ya kanisa la Roman Katoliki haikujengwa katika Biblia. Misingi ya kanisa la Roman Katoliki haikujengwa kwenye Biblia, imejengwa kwenye mapokeo. Mojawapo mapokeo hayo, na ndiyo maana mambo ambayo kanisa la Roman Katoliki wanayofanya ukilinganisha na Biblia ni vitu viwili kabisa tofauti, vitu ambavyo havipatikani. Naomba nisogee mbele kidogo hapa kwenye kitabu hiki hiki, nasoma kwenye ukurasa ule wa 63. Kwa nini naitwa mwanamke kahaba? Mwandishi wa kitabu hiki anaendelea kusema hivi. Titus Amigu anasema hivi, kwa kweli, naomba usikilize mpenzi mtazamaji, huyu Padri Titus Amigu anasema hivi, kwa kweli tukitafuta vitu vya kutumia alivyoanzisha Yesu na Wakristo wenzetu tu, vinavyoanza na Biblia tu, tutakwama. Naomba nirudie pointi hiyo. Padri anasema hivi, kwa kweli kama tukitafuta vitu vya kutumia vinavyoanza na Biblia na Wakristo wenzetu, anasema kwa tutakwama. Anaendelea kusema kwamba nawaambia kwamba tutakwama kama mijusi waliobanwa na milango, na huo ni utoto kuanza kuvitafuta hivyo, wakati akili yetu na vitu tulivyo navyo vimemtumikia Mungu ni vizuri. Anasema kwamba vimemtumikia Mungu. Anaendelea kusema hapa chini, anasema hivi, ndipo anapowashangaa, anasema ndipo anaposhangaa mtu anayedai kwamba Krismasi na mambo yake ni mambo ya kipagani. Anasema hivi, ndipo anaposhangaa mtu anaandika kwamba Krismasi na mambo yake ni mabaya kwa vile yana asili ya kipagani, wakati amevaa nguo yenye asili ya kipagani na kutumia herufi za karatasi vyote ya karatasi na kalamu, vyote asili yake ni pagani na mambo mengine anayopenda. Mstari hayo inayofuata anasema hivi, basi sikukuu ya wapagani ya Mungu jua imetekwa kwa akili na sasa inatumika kumtukuza Mungu jua wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu kiongozi Titus Amigu anasema kwa kweli tukitafuta vitu alivyoanzisha vinavyoanza na Biblia, anasema kwa kweli tutakwama. Tena anasema kwamba tutakwama kama mijusi waliobanwa na milango. Tena anasema kwamba huo ni utoto. Na ndio maana kanisa la Roman Katoliki halikujengwa katika maandiko matakatifu, limejengwa kwenye mapokeo. Huyu padri akasema hivi, sikukuu ya wapagani ya Mungu jua ya Desemba 25 ya mwezi wa 12 imetekwa kwa akili. Na ndio maana Wakatoliki na madhehebu mengine wanasema kwamba Tarehe 25 ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Unajua huyu mwanamke ni mwanamke wa ajabu, yani ulimwengu umelewa. Ulimwengu kweli kweli umelewa, eti tarehe 25 ndiyo Yesu alipozaliwa. Ndugu zangu, hiyo ni hali ya hatari. Ukiona Mkristo yoyote au mtu yoyote anasema kwamba tarehe 25 ni Krismasi, ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu, elewa huyo mtu amelewa kwa mvinyo wa huyu mwanamke. Na Wakatoliki ndio walioanzisha hii sikukuu ya Krismasi, kwa sababu hii sikukuu ya Krismasi yenyewe asili yake ni upagani. Huyu kiongozi wa kanisa la Roman Katoliki akasema kwamba tutakwama kama mijusi. Lakini ngoja niongeze jambo lingine. Ngoja niongeze jambo lingine, mpenzi mtazamaji. Naomba ninukuu kwenye kitabu kimoja kinaitwa Ekumene. Nadhani wengi tunakifahamu kitabu hiki kinaitwa Ekumene. Sasa kwenye kitabu hiki cha Ekumene anasema hivi, kimeandikwa na padri mmoja anaitwa Frodi Potimani. Ekumene, nasoma kwenye ukurasa ule wa 74, anasema hivi. Anasema hivi. Kichwa cha habari kinasema Biblia na mapokeo. Mwandishi wa kitabu yake anasema hivi: pengine inaonekana kwamba tofauti kubwa iliyopo kati yetu na Waprotestanti. Anasema hivi, Waprotestanti wanaitegemea Biblia peke yake kama chemichemi ya imani, bali Wakatoliki wanategemea Biblia kadhalika na mapokeo. Huyu ni padri anasema hivi kwamba Waprotestanti wao wanaitegemea Biblia kuwa kama chemichemi ya imani yao, lakini sisi Wakatoliki tunategemea mapokeo. Kwa kitendo cha kanisa kutegemea mapokeo badala ya kutegemea neno la Mungu, kitendo hicho ndicho ambacho kinaitwa ni uzinifu. Ni uzinifu kwa sababu kanisa la Mungu lazima liweze kutii maandiko matakatifu na kanisa la shetani haliwezi kutii maandiko matakatifu. Sasa tumepata ushahidi uliojitosheleza. Tumepata ushahidi uliojitosheleza kwamba Wakatoliki wao wanategemea mapokeo, na ndio maana ninarudia tena mara tano hata mara 50, kanisa la Roman Katoliki halikujenga mizizi yao ndani ya maandiko, limejenga katika mapokeo. Kwa sababu tumesoma kwenye kitabu hiki na ni Titus Mamigu anasema kwamba kwa kweli tukitafuta vitu vinavyoanza na Biblia tu, anasema kwamba tutakwama. Tena anasema kwamba tutakwama kama mijusi waliobanwa na milango. Anasema huo ni utoto, kwamba ni utoto kuweza kufuata vitu vinavyoanza na Biblia. Sasa naomba mpenzi mtazamaji, nirudi kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 17. Baada ya kuwa nimeonyesha ushahidi uliojitosheleza kabisa, naomba nirudi kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 17. Naomba sasa niendelee katika aya hii hapa. Ufunuo sura ya 17. Naomba niweze kusema hivi. Naomba nisome katika ule mstari ule wa pili. Anasema hivi: ambaye wafalume wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake. Naomba niweze kuruka kidogo, naomba niruke kidogo niende kwenye mstari ule wa 5. Anasema hivi: na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Kihistoria kanisa la Roman Katoliki, kihistoria, ukiondoa kanisa mwanamke bikira safi, maana mwanamke bikira safi ndiyo kanisa ambalo lililoanzishwa na Mungu. Katika somo linalofuata tutajifunza habari ya mwanamke bikira safi.
Katika somo linalofuata tutajifunza habari ya mwanamke bikira safi. Kwa ukiondoa kanisa mwanamke bikira safi, kanisa lililoanza lingine ni kanisa Roman Katoliki. Kihistoria kama nilivyokwisha kueleza, kanisa la Roman Katoliki limeanza katika mwaka ule wa 313. Katika karne ile ya tatu. Yesu ameshakuja hapa duniani na ameshaenda mbinguni. Ndipo ambapo kwa mara ya kwanza likaibuka kanisa la Roman Katoliki. Ndiyo maana Biblia katika unabii anaitwa mama wa makahaba. Maana yake kwamba kama mwanamke inawakilisha kanisa, maana yake kutoka kanisa la Roman Katoliki makanisa mengine yaliyoanza, maana yake ni watoto wa kanisa la Roman Katoliki. Na ndiyo maana kanisa, kwa mfano, kuna imani moja, kwa mfano imani ya Kiislamu. Imani ya Kiislamu ni imani ambayo imeanza juzi. Imani ukifuatilia historia kati ya Roman Katoliki pamoja na Uislamu, kilichoanza ni kanisa Roman Katoliki, kwa sababu Uislamu umeanza juzi, umeanzishwa na mtu mmoja anaitwa Mtume Muhammad katika mwaka wa 570. Ndipo ambapo lilipoanza. Lakini kanisa la Katoliki, na ndio maana unabii unasema kwamba mama wa makahaba. Halafu anaposema mama makahaba, unaposikia mama wa makahaba, maana yake ana watoto. Hawa watoto wanapokuwa wanazaliwa, watoto hawa wanapokuwa wamezaliwa, nao wanaitwa ni makahaba wadogo wadogo. Kwa nini wanaitwa ni makahaba wadogo wadogo? Ni kwa sababu wananyonya haya makanisa madogo madogo, wananyonya kwenye titi la mwanamke kahaba. Na ndio maana kwa nini anaitwa mama makahaba? Moja, na kwa nini Biblia inasema kwamba dunia yote wamelewa? Na ndio maana unaona kwamba 98% makanisa mengi leo ya Kiprotestanti wanasali Jumapili. Kwa unapoona kanisa lolote duniani wanasali Jumapili, ujue huyo ni mtoto ni kahaba mdogo. Unapoona kanisa lolote, liwe kanisa la Anglikana, liwe Pentekoste, sijui liwe KKT, sijui liwe kanisa gani. Kwa ufupi, makanisa yote ambayo huwa yanafanya ibada siku ya Jumapili ni makanisa ambayo ni watoto wa yule mwanamke kahaba. Yaani Mwanglikana hawezi kumsema Mkatoliki, kwa sababu utamsemaje Mkatoliki wakati unaabudu siku iliyoanzishwa na Mkatoliki? KKT hawezi akamsema Mkatoliki, kwa sababu KKT wanafanya ibada siku ya Jumapili, kwa sababu siku ya Jumapili imeanzishwa na Wakatoliki. Kwa hiyo hata kama ukiwa KKT, ukiwa kwenye Anglikana, bado uko kwenye Ukatoliki huo huo. Hata kama uwe kwenye kanisa la Baptisti, lakini huku bado unaendelea kufanya ibada siku ya Jumapili, bado uko kwenye Ukatoliki huo huo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huo Ukatoliki ndio ambao ulianzisha siku ya Jumapili. Mpenzi mtazamaji, huyu mwanamke Biblia inasema kwamba ni mwanamke wa ajabu sana, ambaye Biblia inasema kwamba amezini na wafalme. Uzinzi unaotajwa hapa ni kushirikiana. Wafalme wa nchi wamezini naye, lakini wakao juu ya nchi wamelevwa kwa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Tumejifunza mvinyo inawakilisha ni mafundisho. Nimejaribu kuweza kuleta mafundisho nani, kuleta mojawapo ya mafundisho ambayo aliyoleta huyu mwanamke yaliyolevya dunia. Nikaleta fundisho la kupumzika Jumapili. Fundisho la kupumzika Jumapili ni fundisho lililoletwa na mwanamke kahaba ambaye ni Ukatoliki, ambalo ukanani fundisho hili kiuhalisia kwa mujibu wa maandiko matakatifu haliko kwenye maandiko matakatifu. Lakini jambo la kutisha na la ajabu, Biblia inasema kwamba jambo la ajabu na kutisha inasema kwamba watu wamelewa. Nataka niwaambie kwamba tunaishi katika wakati huu wa mwisho, watu wamelewa kweli kweli, na leo watu wanaamini kwamba Jumapili ni siku ya Sabato.
Unapoona mtu yoyote anasema Jumapili ni siku ya Sabato, jua kwamba huyo mtu amelewa kwa mvinyo, amelewa kwa mafundisho ya Katoliki. Na unapoona Mkristo yoyote au mtu yoyote anasema kwamba Krismasi ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu, ujue huyo mtu amelewa. Na nataka nikwambie jambo moja ninapokwenda kuhitimisha somo langu, ninaposema kwamba ninapoenda kuhitimisha somo langu, mtu akishalewa, hata umwambie jambo gani hawezi kuelewa. Na ndio maana tumekuwa tukipita sehemu mbalimbali tukiwaonyesha kwamba jameni, siku ya Sabato ni Jumamosi kwa mujibu wa maandiko haya, lakini kwa sababu mtu amelewa kwa mvinyo yule mwanamke haelewi. Tumekuwa tukipita mitaani tukiwaambia jamani, hii sikukuu ya Krismasi ni sikukuu ya kipagani ambayo katika maandiko matakatifu haipo, lakini watu hawaelewi. Kwa unapoona mtu haelewi, ujue kwamba huyo mtu amelewa. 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 Kwa hiyo katika wakati huu ninachohitaji kuambia kwamba lazima tuweze kumtii Mungu, lazima tuweze kumtii Mungu kuweza kufuata Biblia. Lazima tuweze kumtii Mungu tuweze kufuata Biblia. Wale wote ambao hawafuati Biblia na kuheshimu na kuitunza siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi, hao watu ni dalili za kuonyesha kwamba wamelewa. Wamelewa. Na ndio maana kwa mfano mtu unamwambia, kwa mfano mimi nilipokuwa shule, mwalimu aliwahi kunifundisha moja jumulisha moja ni moja jumulisha moja ni mbili. Sawa? Moja jumulisha moja ni mbili, na ndivyo ilivyo. Lakini leo watu unajaribu kuwaelekeza kwamba jameni, siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi, lakini hawaelewi. Kwa unapoona watu hawaelewi, jua kwamba hao watu wamefanyeje, wamelewa. Kwa hiyo nipende kusema hivi, nipende kusema ninapokwenda kuweza kunyamaza, niweze kusema kwamba kwa unapoona ulimwengu mzima unapumzika, unapoona ulimwengu mzima unapumzika Jumapili, ni dalili za kuonyesha kwamba kanisa la Roman Katoliki, kwamba viongozi wa makanisa sehemu mbalimbali, unapoona serikali mbalimbali wanapumzika Jumapili, hawafanyi nani huduma za kiserikali Jumapili, ujue kwamba serikali zote duniani ziko chini ya mamlaka ya kanisa la Roman Katoliki. Japo kuna watu wanasema kwamba, japo ambao kuna watu ambao wanajaribu kuweza kupambana na kanisa la Roman Katoliki. Ukipambana na kanisa la Roman Katoliki, yani unapambana na chuma. Kwa sababu gani? Kanisa la Roman Katoliki ni kanisa ambalo kiuhalisia ni kanisa la ajabu sana, na ndio maana kwenye kitabu hiki cha Ufunuo likaitwa mwanamke kahaba. Kwa mpenzi mtazamaji unayenitazama katika wakati huu, lazima uweze kuelewa kwamba huyu mwanamke kahaba amedanganya ulimwengu na watu wako katika upotofu. Na ndio maana unapoona watu wanaamini siku ya ibada tofauti na Jumamosi, ujue hao watu wamelewa. Unapoona watu wanaamini Jumapili, ujue huyo mtu amelewa. Kwa hiyo ili ujinasue katika mtego wa namna hiyo, ili usiwe miongoni mwa watoto wa huyu mwanamke kahaba. Ukiwa kwenye Anglikana wewe bado uko kwenye Ukatoliki. Ukiwa kwenye KKKT wewe uko kwenye Ukatoliki. Au kwa ujumla, ikiwa wewe bado unaendelea kufanya ibada siku ya Jumapili, wewe ujue kwamba wewe ni mtoto wa yule mtoto wa kahaba, na bado unaendelea kunyonya maziwa ya yule mwanamke. Maana katika unabii mwingine maziwa yanawakilisha ni neno la Mungu. Sasa ikiwa maziwa yanawakilisha ni neno la Mungu, wewe wakati bado unaendelea kupumzika Jumapili, maana yake unanyonya kwenye ziwa ya yule mwanamke kahaba. Na yule mwanamke kahaba ndiye aliyeanzisha kwamba Jumapili ni siku ya kupumzika. Kwa unapoona ulimwengu wote, unapoona serikali zote zinapumzika Jumapili, ujue kwamba serikali zote na watu aina mbalimbali wapo chini ya kanisa la Roman Katoliki. Kwa wito wangu katika muda huu ni kuweza kutoka katika hilo kanisa.
Ni kuweza kujinasua katika makanisa ya Jumapili, maana makanisa ya Kijumapili yanapingana na Biblia. Biblia inasema siku ya saba ndiyo siku ya Sabato, lakini watu wengine badala kufuata Biblia wanafuata mapokeo. Na tajiri waambie kwamba mapokeo hayawezi kumpeleka mtu mbinguni. Kitakachompeleka mtu mbinguni ni kutii maandiko matakatifu ya Biblia. Mungu aweze kukubariki. Mimi ambaye nimekuletea somo hili naitwa Mwinjilisti Timoteo Alexander. Naitwa Mwinjilisti Timoteo Alexander. Namba yangu ya simu ni 0752 43 21 26. Narudia tena 0752 43 21 26. Ukiwa na swali la namna yote nipigie kwa namba hiyo. Mungu akubariki.